Game imekuwa fiti. Tana Club ni watu tumezoea kucheza nao, wako na game fiti, lakini always the winner. Always the winner. Last time tulifika semifinals, tumefika finals, tukasema lazima this time to win na tumewin.
Ukiwa na game lazima kuwa na mshindi, asikubali kushindwa, si mshindani, na kupoteza game ni hali ya kawaida. Na ni uzuri tumejituma, kila player ameonyesha kipaji chake, na tunatarajia FKF watuletee tournament nyingi.
Na boli yao kabisa, boli yao captain. Enda enda enda. FK. Usieni msiende, kuna team photo ya hizi medals ya mission. Naomba hapa kwa ajili ya nini muondoke.
Nimefurahi sana kuwa kwa hii program ya kucheza mpira kandanda. Hii mpira ni program nzuri sana kwa sababu inaleta watu pamoja, vijana pamoja, wako na energy mingi. Kwa hivyo kutoa hiyo energy out inakuwa mzuri, ili wasiende wakifanya mambo ingine mabaya mabaya, especially wakati kama huu wa siasa na mambo mingi. Hii inaleta uwiano na kuwa pamoja makabila wale, tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nimeona hiyo kitu ni kizuri sana, na vile nimeona duniani mpira imekuwa kitu kizuri sana, especially West Africa. Watu wa West Africa wanadipendi sana na mpira kwa sababu iko na mali mingi, iko na pesa nyingi huko Ulaya. Ukienda Ulaya kucheza mpira unapata hela nyingi, na hizo hela zinakuja huku kwetu. Kwa hivyo kama Kenya, serikali ya Kenya na watu wale wanahusika na kandanda wangefanya hiyo kazi vizuri ya scouting, wangescout vizuri, watafute vijana wako na talent na wafanye mazoezi ili tupate wengine wameenda ng'ambo, wachezee ng'ambo, na wakifanya hivyo tutaweza pata hela nyingi kwa hii nchi, kwa sababu hao vijana watafanya kazi huko, wapewe pesa nyingi, na hizo pesa zitaletwa huku kwetu. Kwa hivyo itakuwa mzuri sana. Nafikiri kuna shida ndani ya nchi yetu ya scouting na kumanage mpira, kwa sababu hiyo management naona haiendi kila mahali na kutafuta talent na kuleta hiyo talent, kuinua, kuikuza mpaka ifike mahali ya kwenda ng'ambo. Ng'ambo kuna pesa nyingi. Dunia yote inaangalia Ulaya, inaangalia Ulaya, hata Brazil wote wanaangalia Ulaya. Watu wakitoka Colombia, wakitoka pahali zozote, wanaangalia kwenda kuchezea Germany ama kuchezea England, Italy, huko ndio mali iko. Kwa hivyo tukileta vijana pamoja namna hiyo, tukikuza hii talent, tutakuwa tumefukuza umaskini hata kwa nchi yetu kupitia mchezo, na tena of course kuleta peace kwa hii nchi yetu.
Mara nyingi tunaona mashirika tunasaidia kama CIPS, World Vision, NNDMA pamoja na Nature Kenya. Haya ni mashirika ambayo tusaidia pakubwa katika kuhamasisha vijana kuhusu mambo ya amani, kuhusu mambo ya kunurture talent, lakini national government haijana eke mkono mahali kama hapa, pia na county government. Kwa hiyo pia tunaomba ili hii mashirika yawe mfano kwao, watuige ndio tusaidie katika kuhamasisha vijana na kuwapa nafasi ya kucheza ili na wao wapate nafasi ya kuonekana mbele. Na pia tuwauliza kama county government inawezekana walete macoaches wa nje ili wafanye trials, at least wapata player watatu wanne wakaenda nje kucheza.
Kama vile ilivyofanya Lamu na sehemu za Mombasa ambapo kuna maplayer wengi kutoka sehemu hizo wanachezea vilabu vya nje vya nchi za Ulaya.
First of all, tuna appreciate sana watu wa CISP, European Union pamoja na washirika wengine wenye waliona umuhimu wa kuleta vijana pamoja kupitia football activity for the purpose of ya kudrive peace in Tana River County. Kama venye tunajua Tana River County mostly msimu wa siasa tunakuanga na lot of issues in terms of peace. So hii activity ina sensitize the youth on the importance of peace. So tuna appreciate sana for the opportunity. Vile vile tunasema congrats to all the participants wenye walibahatika. In short, the participants tume make sure kama tumechukua from all areas, from all corners of our county, from all communities, clubs. Okay, with football hatunanga mambo ya ukabila, but tumebase at least because we have community based clubs. So congratulations kwa Mission Boys for being champions wa Galole area. Vile vile congratulations to Nameless FC ule upande wa Garseni kwa kushinda the peace tournament. So plus all participants. So next time pia tungeomba the donors wa engage more, mostly before the tournaments we do sensitization, because sometimes watu wengine wanakuja for the purpose of entertainment, but this is not only about entertainment, it's more of that mostly wakati kama huu wa siasa. So our youth need a lot of sensitization prior the tournaments.